Baada ya kupewa mkono kwa heri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, mambo yake yamekuwa mazuri kweli kweli, naweza nikasema hivyo. Namzungumzia nani? Namzungumzia Erasto Nyoni. Sasa hivi ni mali ya Namungo FC, nimemtambulisha rasmi nyota wa zamani wa Simba. Nyoni kiraka aliyefiti kila eneo ambalo alipangwa kucheza na benchi la ufundi, iwe kwenye eneo la ukabaji, ulinzi na mshambuliaji. Uwezo wake unahamia Namungo na uwezo mkubwa wa kutumia mguu ule wa kulia ambao umekuwa ukifanya kazi ya kupiga pasi na kutuliza hatari. Katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi alijenga ngome katika eneo la mapigo huru, hasa upande wa penalty, akiwa ni miongoni mwa wale waliofunga katika penalty ya ufunguzi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Nyoni aliwahi kutumika ndani ya Azam FC kisha akaitumikia Wekundu wa Msimbazi, ambapo Juni 22, 2023 alipewa mkono wa asante na mabosi wa Simba na kumtakia kila laheri maisha mapya ya kwenda kuanza uwanja wa Majaliwa. Kila laheri Erasto Nyoni. Amepewa mkono wa kwaheri na amekuwa mchezaji wa kwanza kupata timu baada ya ule mkono wa kwaheri, ukiachana Beno Kakolanya ambaye hajakuwa official kule Singida, lakini huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao salute kwake. Erasto Nyoni ni mchezaji wa namna gani, lakini pia Namungo anaenda kufanya nini ambacho kitakuwa cha tofauti?
Yeah, kwangu naamini wameongeza mchezaji kwenye eneo la kiungo ambaye ni mahiri na anaweza akawasaidia katika msimu unaokuja. Na ukiwa una wachezaji wazuri katika eneo la kiungo, basi unajua kabisa unaweza ukatengeneza safu yako ya ushambuliaji iliyo bora kwa ajili ya kupata magoli, lakini vile vile ukiwa unarekebisha katika maeneo tofauti tofauti. Sasa ukiangalia katika eneo la kiungo, kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo katika eneo la kiungo la Namungo. La Namungo ukiangalia mtu kama Pius Buswita ni mchezaji ambao unaweza ukamtumia sana katika maeneo tofauti tofauti, lakini kuna kina Frank Domayo, lakini kuna wachezaji ambao unaona kina Hassan Kabunda ni wachezaji ambao ukiwatazama vizuri ni kama kwenye eneo lile, licha ya kwamba mwalimu atakuwa anawatumia kitofauti, lakini unajua jinsi gani ambavyo mwalimu atakuwa anajua jinsi ya kuwatumia wachezaji wake akiwa na mtu kama mkongwe kama mtu Erasto Nyoni. Na ukimwangalia Erasto Nyoni huwezi ukawa na doubt na performance yake, lakini ni mchezaji ambaye anaweza kukuofa, unaweza ukamchezesha kama center back, lakini unaweza ukamchezesha kama kiungo nambari 6 akakuweza kabisa kwenye, lakini unaweza ukamsogeza kama kiungo wa juu jinsi ambavyo mwalimu utakavyokuwa unapendekeza wewe jinsi utakavyokuwa unamtumia, ukijua kabisa kwamba huyu ni mchezaji wa tofauti ambao unaweza kumtumia katika maeneo tofauti tofauti.
Wa juu utamu.
Yani mimi naamini yani Erasto Nyoni ni golini tu hawezi akakaa, lakini kwenye kuanzia namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 anaweza akawa anazimudu vizuri. Ni jinsi tu ambavyo mwalimu utakavyokuwa umeamka na mfumo wako, jinsi ambavyo utakuwa unamtumia na jinsi ambavyo utakuwa unamtrain kwenye viwanja vya mazoezi, basi utakuwa unajua jinsi ya kumtumia mchezaji huyu na kumweka kwenye ile mipango yako ambayo wewe unakuwa unaitengeneza kwa ajili ya kupata matokeo. Kwangu naweza nikasema ni moja ya mchezaji ambaye mzuri na Mungu amempata. Sasa tutasubiria tu kuangalia msimu ujao ni kipi ambacho mwalimu atakachokuwa anamuongezea au ni kipi ambacho yeye atakuwa anaongeza ndani ya kikosi cha Namungo.
Yes, kwa upande wangu nikimzungumzia Nyoni naweza nikasema kama ni chungu cha zamani ambacho hakikosi shombo. Amekuwa ni mchezaji ambaye akipata nafasi anaonyesha kitu gani ambacho anacho mguuni. Nakumbuka kuna mechi moja ambayo Simba alicheza pale katikati, kinaonekana kama ilikuwa imepwaya kidogo, lakini baada ya wao kulitambua hilo, Erasto Nyoni alirudi pembeni kidogo, alirudi pembeni na hatimaye alirudi pembeni kidogo huku aliweza kufit kabisa, hata ile gap ambalo lilikuwa linaonekana katikati likaweza kutoweka.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza, ananusa harufu ya hatari kwanza mapema. Ni mchezaji ambaye ukimweka sehemu anajua kuitumia hiyo nafasi vizuri. Kwa hiyo kwa Namungo wanazidi katika ile hali ya kutaka kurejesha makali yake kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ligi ya NBC. Ndio maana wao kuwatumia wale watu ambao wanaachwa na vilabu vikubwa. Hii ni kutaka kuzidi kuisogeza, kutaka kuzidi kuongeza maingizo mapya ya wachezaji ambao tayari ambao wana experience, wanajua namna ya kuipush timu, wanajua namna ambavyo wanaweza tuseme yani namna ambavyo wanaweza wakaihandle pressure. Nakumbuka hata kuna siku moja Robertinho alishawahi kusema kwamba Erasto Nyoni ni mchezaji ambaye tuseme anajua namna ya kutuliza pressure ya wachezaji wenzake, anajua namna gani ya kukaa na wenzake. Kwa hiyo ukija kuangalia Namungo walichoamua kufanya ni kusajili, ni kuwahi kumvuta kutokana na aina ya kiwango ambacho amekuwa akionyesha akiwa katika pitch. Amekuwa ni mchezaji ambaye kwangu mimi naweza kusema ni mwepesi sana kunusa harufu. Ni mchezaji ambaye ukimpa nafasi automatically anafanya kazi yake kwa usahihi kama mchezaji anavyotakiwa kufanya. No matter amekaa nje kwa kiasi gani, no matter ana match fitness kwa kiwango gani. Hata vile vile kwa Mkude pamoja na Erasto Nyoni, huu msimu hajatumika sana, ndio maana unaweza kusema kwamba wamefeli kuna moja ama nyingine. Lakini ni wachezaji ambao kweli wakipata nafasi wanapenda kuzitumia vizuri. Kwa hiyo tutarajie lolote hata kwa Mkude, tutarajie lolote, maana sasa hivi vilabu ambavyo havigombani mataji vyenyewe ndio vinataka kuchukua wale wachezaji ambao wanakuwa
Wakubwa kwa ajili ya kutengeneza ushindani.
Yes, kwa ajili ya kutengeneza ushindani. Automatically wanakuwa wakifanya vizuri. Angalia hata Meddie Kagere hapo kwa Simba katika msimu wa mwisho kuperform vizuri, lakini ameenda Singida, yes, ameendelea kuziba jicho. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni wachezaji ambao huku juu wakiachwa, lakini wakija chini wanatoa changamoto kwa wale wachezaji ambao wanakuta na wanawakuta, na automatically wamekuwa ni wazuri katika kugombania namba kwa ajili ya kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo sina doubt kwa Namungo kumsajili, sina doubt sana kivile, kwa sababu naamini na ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vyema akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezaji ambaye anaitumia nafasi pale tu anapopata. Akamuingiza Erasto Nyoni. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye naamini anapopewa nafasi anaitumia vyema, na yeye amekuwa akiprove hivyo kwamba anapopatiwa nafasi anaitumia vyema. Kwa hiyo sina doubt sana, japokuwa umri umeenda, lakini kwenda kwake kwa umri, ameenda kwenye timu ambayo haina pressure sana. Ameenda kwenye timu ambayo haihitaji kugombania ubingwa kwa hivi sasa, ila tu nataka ilete ushindani. Katika ushindani of course amefanikiwa, ameenda kwanza atacheza kwa kurelax zaidi, atacheza kwa kutosikia pressure za mashabiki. Kwa hiyo Namungo wamepata sign nzuri, wamepata mchezaji ambaye ataendelea kuofa kitu kizuri na kitu kikubwa ndani ya Namungo. Kwa hiyo tusubiri matunda yake kutoka kwenye mguu wake kwenye msimu ujao.